Mtu ambaye unamwona anapenda kwenda kwenye makongamano, anakwenda makanisani, anakwenda kwenye semina mbalimbali, yaani huyu hiyo shauku inazidi, anaendelea kutafuta na kutafuta, hawezi akafika mahali. Ndio maana mtu mmoja akaniuliza, huyu anasema bado yuko duniani, aliniambia hivi, lakini ninyi watu mnaosema mmeokoka na mnatafuta kumjua Mungu, hivi tangu mmekwenda makanisani, tangu mmekwenda kwenye masemina, tangu mmekwenda kwenye makongamano, mbona hamja qualify? Mbona hamjamaliza? Mbona watu wakienda kusoma wana sekondari, chuo kikuu, wanaenda mpaka chuo kikuu wanamaliza na wanafanya sherehe za graduation kumaliza, na wengine wanafika mpaka ma PhD, lakini wanafanya sherehe za kumaliza. Lakini ninyi tangu mmeenda makanisani, mnaenda kwenye masemina, kila siku mnafundishwa, kila siku mnasoma neno, mbona hamja qualify? Majibu yake ndio haya. Sikiliza. Tajiri wa roho ni mtu ambaye hana shauku kusoma neno. Yaani kuhudhuria mikutano hawezi kwenda, wala makongamano, wala mahali anafundisha neno la Mungu. Pengine anakwenda kanisani kama desturi tu. Na mara nyingi hawa wanaenda makanisani kwa sababu ni dini ya baba yangu, dini ya mama yangu, ni dini ya wazee wangu. Oh, ndugu zangu, hakuna kuqualify. Hakuna kuqualify katika kumtafuta Mungu. Ndio maana tunaendelea kuwa maskini tu. Ukimkuta mtumishi wa Mungu anakuambia sasa mimi nimemaliza. Ndio maana nawashauri hata wachungaji. Kuna wachungaji wakimaliza vyuo vya Biblia, akitoka chuo cha Biblia basi anastarehe, anasema sasa mimi ni mchungaji. Na hivi akifika mahali anapata heshima, wengine wanamsalimia mpaka wanapiga magoti. Nimeona wengine wanawasalimia wachungaji wao wakiwapa mikono wanainama mpaka hivi. Anafurahi. Liko somo nimefundisha jinsi binadamu wanapenda kuabudiwa. Unaposalimiana na mtu ambaye ni Mkristo wako au muumini wako, usimruhusu akusalimia mpaka akainama namna hii. Hiyo ni ibada, utaangalia katika masomo yangu huko. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndugu zangu, salamu ni ya mkono. Kama ukiunganisha mikono miwili it's okay, lakini usiinamishi uso. Oh, Bwana Yesu atusaidie sana. Ndugu zangu, nisihami, lakini nataka kuonyesha kwamba nataka kukupa sababu kwa nini tunatakiwa tuendelee kujifunza neno la Mungu siku zote. Kwa nini tunatakiwa tuende kwenye makongamano siku zote? Kwa nini tunatakiwa tuulize maswali kuhusu neno la Mungu? Kwa nini tunatakiwa tutafute kumjua sana huyo Mungu bila kuchoka? Kwa nini tunatakiwa tuendelee kubaki na umaskini wa roho, wapendwa, na sio utajiri? Kwa sababu tajiri hana uhitaji. Tajiri hana uhitaji, hahitaji chochote. Anapokuona unaenda kujifunza semina mahali fulani, anakuona kama huyo ni tajiri wa roho, huyo ameishiwa, ni mkavu. Ndugu zangu, hebu tuangalie jibu linalofaa mtu wa namna hiyo. Mtu anayeuliza, je, mbona hammalizi masomo? Mbona hamqualify? Mbona hamfiki mahali mkasema sasa tumemaliza mambo ya kwenda kwenye masemina, tumemaliza mambo ya kwenda kwenye maombi, tumemaliza mambo ya kusoma neno? Jibu unalotakiwa kumpa ni hili: hakuna kumaliza elimu ya kumjua sana Mungu, kwani mwenyewe amesema katika kitabu cha Isaya, amesema maneno haya. Hebu sikiliza maneno aliyosema. Isaya 55 mstari wa 8 na wa 9. Biblia inasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zangu si njia zenu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Oh, haleluya! Njia zake Mungu zi juu sana, mawazo yake Mungu yako juu sana kuliko mawazo yetu, hatuwezi kuyafikia. Ndio maana nimefikia mara nyingi nafundisha, nawaambia, ili umjue Mungu lazima upate msaada wa Roho Mtakatifu, na msaada wa Roho Mtakatifu huwezi kuupata mpaka uwe maskini. Huyu anayetajwa. Nimeandika hivi, unaweza kuona sababu inayotufanya tusimalize masomo ya kumjua Mungu. Roho Mtakatifu ndiye mwalimu mkuu wa neno lake, naye kazi yake ni kutuzidishia uhitaji wa neno ili tuendelee kujifunza hata tunapokwenda kwake. Yaani tuendelee kujifunza hadi tunapoondoka. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndugu zangu, mimi sijui wala wewe hujui, lakini kama baadaye tutaulizwa kwamba uwezo au capacity wazungu wanaita uwezo wa ubongo wangu nimeutumia vipi kwa ajili ya kazi ya Mungu. Paulo ametuthibitishia mara nyingi, anatuambia, je, hamjui kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu? Yaani wako watu ni Wakristo lakini hawajui kabisa kwamba ndani yao zimo madhabahu ya Mungu imo ndani yake.
Na Roho Mtakatifu anakaa ndani yake, na Baba anakaa ndani yake, na tumepewa akili. Oh, Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu tuangalie Wakorintho wa kwanza sura 13 mstari wa 12. Maana wakati wa sasa tunaona kwa kioo na kwa jinsi ya fumbo, wakati ule tutaona uso kwa uso. Wakati wa sasa nafahamu kwa sehemu, wakati ule nitafahamu sana kama mimi nilivyojuliwa sana. Haleluya. Wapendwa, sasa hivi tunaona kwa kioo, tunaona kwa sehemu, lakini tutakapoondoka sasa ndipo ukamilifu wa kutafuta kumjua utafika, kwa sababu amesema, maana wakati wa sasa tunaona kwa kioo kwa jinsi ya fumbo, wakati ule tutaona uso kwa uso. Wakati wa sasa nafahamu kwa sehemu, wakati ule nitajua sana kama mimi nami nilivyojuliwa sana. Wapendwa, tunatakiwa kuendelea kujifunza mpaka pale tutakapofika mbele yake, ambapo tutamuona uso kwa uso. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, tuendelee kutafuta kumjua hadi tutakapokwenda kwake, tumuone uso kwa uso. Itakuwa ni furaha iliyoje kumuona Bwana. Wapendwa, tabia ya mwovu shetani, unapoacha kuhudhuria kutafuta kumjua, ndipo shetani anashusha ile shauku yako. Usipoenda kwenye semina siku fulani, anashusha ili hata semina nyingine itakapotokea wala usiendi. Kwa hiyo kiwango cha kutafuta kumjua unapoacha kujihudhurisha kinashuka. Siku nyingine huendi, kinashuka. Siku nyingine huendi, kinashuka. Siku nyingine huendi, kinashuka. Kanisani huendi, mafundisho huendi, ibada za mitaani huendi. Yaani unafika mahali unaishiwa, unafika mahali unaishiwa, unabaki mkavu, huna kitu. Oh, Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Nimesema hivi, utafute kumjua, ndipo shauku ya kutafuta kumjua itaongezeka. Yaani kadiri unavyotafuta kumjua, umehudhuria leo, yale material utakayopata, mafundisho utakayopata yakikuingia sawa sawa, utatamani na kesho tena. Wapendwa, mimi naona kwa mfano watu hao wacheza mpira hao, anapokwenda mazoezini kucheza mpira, akifanya mazoezi leo, akifanya mazoezi leo, akiona yamemkubali, kesho huwezi kumwambia asiende. Akienda kesho tena, kesho kutwa lazima aende tena mazoezini. Siku, wapendwa, kama tunaweza kwenda mazoezini siku hata siku, wapendwa, mazoezi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni ni haya ya kutafuta kumjua Mungu siku zote bila kuchoka. Haleluya. Ndugu mpendwa, usitoe nafasi wala kumruhusu shetani akufanya anavyotaka. Mtumishi wa Mungu Sulemani alisema maneno haya. Hebu tusikilize maneno aliyosema Sulemani. Wapendwa, hebu tusikilize Sulemani anasema maneno gani? Ndugu zangu, tunatakiwa, Sulemani ni mtu ambaye alipata hekima kuliko watu wote duniani. Alipata hekima kuliko watu wote duniani baada ya kumwomba Mungu ampe hekima. Lakini kwa kuwa alipata hekima, alimpokea Yesu kabla hajazaliwa, kwa sababu Yesu ndio hekima. Na kwa ajili hiyo tusikie maneno anayosema katika Mhubiri sura 1 sura 12 mstari wa kwanza. Tuanze hapo. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha na hiyo. Wapendwa, kumbe ndugu zangu, iko miaka inayokuja ambayo utasema huna furaha, miaka ya matatizo, miaka ya magonjwa, miaka ya uwezo wa kusoma Biblia utakuwa haupo, miaka ya kusikia utakuwa husikii vizuri, miaka ya nguvu kwenda mahali semina inapofundishwa huna, miaka ambayo utasema huna furaha na hiyo, miaka ambayo hata kuinuka hivi utaona ni kazi nzito. Wapendwa, lakini leo hii ndugu zangu, hata kama nguvu zako za mwili zimepungua na umri wako ni mkubwa, wewe bado ni kijana, kwa sababu kuna ujana wa kiroho na ujana wa kimwili. Kuna watu ambao wana ujana wa kimwili na kiroho. Hao ni watu wenye miaka michache michache, chini ya 40, chini ya 50, si wengine tumekwenda. Ha? Huyo bado ni kijana kimwili, na kama bado anampenda Mungu ni kijana kiroho. Kwa hiyo watu wenye ujana wa mwili na roho wanatakiwa kukazana, lakini kadiri miaka inavyokwenda ujana wa roho huwa unaendelea kukua, lakini ujana wa kimwili unapungua. Vinapishana. Ujana wa kimwili unakuwa na ujana wa kimwili, ujana wa kiroho unakuwa, ujana wa kimwili unapungua. Lakini wakati ujana wa kiroho unashuka, ujana wa kimwili unapopanda, unakuimarisha usisumbuke na huu ujana wa kimwili ambao unapotea. Nikikwambia miaka yangu utafurahi. Leo hii 71, lakini bado napenda kukuambia neno, msitaki kuchoka. Ujana wa kimwili unakwenda, Lakini wa kiroho tunafanywa upya siku hata siku. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Utaangalia katika YouTube, ukiandika Mwalimu Enock Tuza katika YouTube, nitaandika somo linasema mkumbuke muumba wako. Wapendwa, hebu sikiliza haya maneno. Neno la kwanza, kabla ya jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza. Wapendwa, hayo ni macho kabla hajapungua nguvu. Fanya kazi kabla ya jua, nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza. Hayo ni macho kabla hajapungua nguvu. Namba 2, siku ile walinzi wa nyumba watakapotetema. Wapendwa, walinzi wa nyumba ni mikono. Mikono ndio mlinzi wako. Ukitaka kujihami unatumia mikono. Ukitaka kubeba kitu unatumia mikono, unakinyanyua. Adui akija unamzuia kutumia mikono. Lakini siku ile walinzi wa nyumba watakapotetema. Unajua kutetema ni kutetemeka. Wako watu wengi ambao umri ukishazidi kuwa mkubwa, mikono inakaa inatetemeka hivi. Hata hivyo wengine mikono huwa inatetemeka kwa ajili ya shida za mishipa ya fahamu mapema, pengine anapata stroke, mkono uliohusika lazima utatetema. Lakini fanya hivyo kabla hayo hayajakukuta. 3, sauti ya kinu itakapokuwa ni ndogo. Wapendwa, sauti ya kinu ya kutwanga ni meno, wakati meno hayajapungua mdomoni, meno hayajapungua nguvu mdomoni. Sauti ya kinu itakapokuwa ni ndogo ni uwezo wa kutafuna, na utakapopungua uwezo wa kutafuna utapungua. Bwana Yesu atusaidie sana miaka inavyozidi. Pointi ya 4, na mtu kusituka kwa sauti ya ndege. Na mtu kusituka kwa sauti ya ndege. Wapendwa, kwa ajili ya shinikizo la damu, kushitushwa na mshindo mdogo, hata mtu anaweza akazimia au akafa kwa mshindo mdogo tu. Umri mkubwa unakupelekea hapo. Namba 5, na mlozi utachanua maua. Wapendwa, lozi ni aina fulani ya matunda kule Mashariki ya Kati ambao maua yake huwa ni meupe. Kwa hiyo kuchanua maua kwa mlozi ni nywele kubadilika, nywele mbaya nyeusi kuondoka na nywele nzuri nyeupe kuja. Mpendwa, sisi ambao tuna nywele nyeupe tayari huyu ni mlozi amechanua. Mlozi umechanua. Kwa hiyo wakati bado una nguvu, hata kama nywele zako ni nyeupe zishakuwa nyeupe kama mimi, lakini bado unaweza kutafuta uso wa Mungu, tafute, kwa sababu kiroho umepanda lakini kimwili unashuka. Namba 6, atakuwa mzigo mzito, yani katika uzee ni uwezo wa kubeba, utakuwa huna uwezo tena. Kitu kidogo leo hii ukiniambia nibebe kitu cha kilo 30 40, utakuwa hunipendi. Lakini iko miaka ambayo kilo 30 40 nilikuwa nanyanyua kama karatasi vile. Pointi ya 7, na pilipili hoho itapasuka, maana waiendea nyumba yake ya milele. Ukisikia pilipili hoho kupasuka, wapendwa, ni hapo ni moyo unasimama, huko ni kufa. Pointi ya 8, waombolezao wazunguka njiani. Wapendwa, haya ni maneno yaliyoandikwa katika kitabu cha Mhubiri sura 12. Nimeanzia mstari wa kwanza na teremka naendelea kwenye mistari ile ya chini. Nao waombolezao wazunguka njiani, hayo ni matanga. 9, kabla haijakatika kamba ya fedha au kuvunjika bakuli la dhahabu au mtungi kuvunjikia kisimani. Mhubiri anatukumbusha kumtafuta Mungu mapema ujanani, kama ni uzeeni tukiwa bado. Narudia, mhubiri anatukumbusha kumtafuta Mungu mapema ujanani, kama ni uzeeni tukiwa bado kama hivi, tusiache kumtumikia. Namba 10 ambayo ni ya mwisho, nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia muumba wake aliyeitoa. Upendo huku ni kufariki dunia. Mungu atusaidie sana. Mhubiri asema ubatili mtupu, mambo yote ni ubatili. Wapendwa, Bwana Yesu alisema kuhusu utendaji wa kazi ya Mungu katika kitabu cha Luka, Injili ya Luka sura 12:47. Biblia inasema hivi, 47 48, na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake atapigwa sana, na yule asiyejua amefanya yastahilio mapigo atapigwa kidogo. Na kila aliyepewa vingi kwake huyo atatakiwa vingi, naye aliyewekewa amana vitu vingi kwake huyo watataka vingi. Bwana Yesu atusaidie sana. Wapendwa, aliyewekewa vingi ni wewe ambaye umeshamkiri Kristo kama ni Bwana na Mwokozi. Umewekewa vingi, lakini kama hukufanya, hukumtafuta, maana ukimtafuta Mungu ndipo utapata nafasi hata ya kuambia na wengine, utapigwa sana.
Lakini huyu ambaye hakujua wala hajaokoka atapigwa kidogo. Lakini je, kiboko cha Mungu ni cha kiasi gani? Mkono wa Mungu ni mkubwa kiasi gani? Na kiboko chake ni kiasi gani? Kwa nini watu tusiingie hofu ya Mungu? Lakini wapendwa, hofu ya Mungu itupate kwa sababu hatujui, na ushahidi unaonekana kabisa katika Injili hii ya Luka. Maandishi haya ndani ya Biblia ya Kiingereza yameandikwa kwa rangi nyekundu. Ina maana aliyasema Yesu mwenyewe, na kama Yesu ametuambia hivyo ni ukweli na ni amini na kweli. Watapigwa sana. Ndugu zangu, ni kuombe usiruhusu kupigwa sana, wala usiruhusu kupigwa kidogo. Anaposema atapigwa kidogo na mwingine atapigwa sana, kama nilivyosema, hatujui kiboko chenye ukubwa kiasi gani na mkono wa mpigaji ni mkubwa kiasi gani. Maneno haya wapendwa, ni amini na kweli. Somo letu linasema majuto ni mjukuu. Hivyo ndugu yangu, uwe mwangalifu, usio miongoni mwa wale watakaojuta. Haleluya, na Mungu akubariki. Amen.